Nawe Bwana Mokua, tunapozungumzia siasa zilivyo, tumeona siasa ambazo zimechezwa, sio Ol Kalou pekee, tumeona katika maeneo mengine. Hivi sasa kampeni zile ambazo zinaendelea baada ya uchaguzi zinaendelea, na tumeweza kuona wale walinda mwananchi walikuwa Kisumu juzi wakaweza kuwa na hofu ya kushambuliwa na wahuni. Tumeona wahuni wakiwa katika maeneo ya Kisii, hasa eneo la Keumbu katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Watu wakaumia, wengine wakashikwa, na hivi sasa kesi hiyo inaendelea. Tunapozungumzia siasa safi na siasa chafu, tunaelekea kuzuri katika siasa safi?
Unajua, wakati unasema kwamba siasa safi na siasa chafu, vile umetaja hivyo, nimeenda haraka haraka kwa Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, vile anapiga siasa yake.
Ndio.
Hata ukiangalia 2022 wakati alikuwa anasema kwamba vile uchaguzi wa utakuwa, kulikuwa na ile earthquake moment. Alafu vile vile hivi juzi akiwa Trans Nzoia tena amesema kwamba akiangalia darubani yake mwaka ujao Mheshimiwa Ruto ndiye atashinda kura zake, na hizo kura anazifanya kwa njia ya ustaarabu ambao naona Wakenya wengi lazima labda, yani they can emulate him.
Wasome kwake.
Wasome kwake ndio wajue kwamba wakati unapelekana ujumbe kwa wananchi, sio lazima uende na kifua, sio lazima ubebe kiboko. Lakini ukiangalia hilo mambo ya Kisii na hilo la Kisii lanikera sana, manake mimi hapo ndio nyumbani.
Ndo nyumbani.
Ni jambo baya sana kwamba wewe ni kiongozi umechaguliwa na wananchi, alafu vile tunaambiwa kutoka vyombo vya habari na vya ulinzi kwamba ni mwanasiasa ambaye amechukua hela akapeana watu wakaanza kurusha mawe, na yeye ni ametoka kwa chama cha UDA.
Ndio.
Huo ni kwa mtazamo wangu, huo ni utovu wa nidhamu, kwamba kuna mwanasiasa yote, iwe ni yule wa Nyaribari Chache ama mwenye alikuwa Kisumu ama popote Kenya, kwamba badala ya kuleta sera zako kwa meza, unapeleka sera zako kwa soko ndio Wakenya wanunue, huo unatafuta fujo. Hii inamaanisha kwamba uko na challenges with your leadership. Manake kiongozi ambaye anaelewa uongozi ni nini, mwenye anakuja na sera, you sit down and you convince people with your ideas at the marketplace.
Ndio.
You do not organize goons.
Anasema soko ni huru.
Soko ni huru, peleka idea zako. Kwa hivyo mimi tena ingekuwa ni jambo la muhimu sana kwamba yule amesimamia polisi, Inspector General wa polisi, ili jambo asilifanyie mzaha, manake asipolitilia maanani na alishike mapema, kuna uwezekano kwamba vile tunaenda uchaguzi wa 2027 tutakuwa na gangs na gang leaders vile tuko nao watu kule Haiti.
Ndio.
Na unajua ukiangalia from a political science perspective, our goons sometimes are used for voter suppression. Manake jamaa atajiuliza, mbona niende kutafuta kipande, mbona niende kujisajili, na mbona niende kupiga kura kama wakati naenda kupiga kura nitakutana na guna nipige? Huu ni upande wa kwanza. Upande wa pili, hawa vijana wa Kenya pia lazima waambiwe kwamba you will be so stupid, yani wewe ni mjinga kukufa kwa ajili ya mwanasiasa mwingine.
Ndio.
Manake wanasiasa wao ile kitu yenye ile peke yake wanaleta ni hela. Unaona kule Kisumu kulikuwa na bows and arrows, wanakuletea hela, wanakupatia mkuki, yeye anaenda kwa hoteli ya kifahari kule Kisumu ama kule Nairobi ama Londoni, anaangalia kwa runinga, na ilhali wale vijana maskini wanatumiwa vibaya sana.
Ndio. Anatazama tu
Na ingekuwa ni jambo la muhimu sana tena, hata kama tunaweza badilisha sheria kabla kura, lakini ingawaje wale wenye inafaa wabadilishe sheria ndio tunaambiwa wako nao goons, kwamba mtu yoyote mwenye anapatikana kwamba ametumia goons, yaani wewe umepeana hela, na ninajua kwamba kuna uwezekano Inspector General wa polisi akitafuta evidence vizuri, hizo hela zitaonekana mahali penye zimetoka.
mahali zimetoka. Ndio.
Kwa hivyo Inspector General wa polisi asipofanya hiyo kazi, kuna uwezekano kwamba Kenya itakuwa mbaya sana kuliko Haiti. Manake kuna vijana wengi ambao hawana kazi na kuna vijana wengi sahii ambao wamekaa tu kule kwa mtaa wanangoja mtu awapatie hata shilingi 10 ama awapatie shilingi 50.
Ndio. Naam, shukran sana Mokua kwa hilo. Daktari.